Angalia Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa DC, leo tumefaidika sana. Tumepata somo la afya ya akili kutoka kwa Dr. Meroz, mtaalamu, na kwa hakika leo nimeona kwamba afya ya akili ni kitu kipana sana, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaharamisha kwa mwanadamu kuiharibu akili yake. Katika maqasidu sharia au kulliyati sharia, makusudio ya sheria. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka sheria? Yako makusudio, yako matano mpaka sita, lakini moja katika makusudio ya sheria ni kuhifadhi akili. Kuhifadhi akili, kwamba akili ni lazima ihifadhiwe, na ndio maana Mwenyezi Mungu akakataza mwanadamu kutumia kila kinachoweza kuharibu akili yake. Chochote ambacho kinaweza kuharibu akili yako ukitumia unapata dhambi, unamuudhi aliyekuumba, unamuudhi Mwenyezi Mungu ameumba akili yako ikiwa safi. Unatumia kitu cha kuharibu akili yako, iwe ni pombe, iwe ni bangi, iwe ni dawa za kulevya, iwe miraa, chochote unachotumia mwanadamu kinachoharibu akili yako, Mungu akasema la, ni haramu. Kwa hiyo afya ya akili ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu, kuhifadhi akili yako. Tena nilikuwa naongea pale na mashehe wa wilaya ya Ilala na Kigamboni, nikawakumbusha kwamba arrajulu lahu ra'sain, kwamba mwanamume ana vichwa viwili, kimoja kina akili, kimoja tuna wasiwasi juu ya akili yake. Lakini hilo ni somo lingine, tutatafutia nafasi. Kwa akili ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu kukitunza. Sasa leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa kama alivyosema Dr. Meroz kwamba tuna harambee. Hii ni dina ambayo inaambatana na harambee kuchangia. Tuna kongamano kubwa ambalo tunatarajia kulifanya kule Dodoma, ambalo lina baraka zote na Mzee Abdurrahman Kinana, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama. Ni kongamano kubwa sana. Tunaamini kwamba uwepo wenu leo hapa utawezesha Family Vibes Foundation kwa kushirikiana na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kuandaa kongamano kubwa zaidi jijini Dodoma. Amesema pale dokta kwamba mkutano huu tumeuandaa chini ya wiki 2. Ni kweli kabisa. Sasa lau tungepata mwezi mmoja au miwili, mambo yangekuwaje? Na mimi nampongeza sana dokta, huyu mama ni jembe. Mimi sikuamini kabisa, na ananiambia shehe, tutakwenda, itawezekana, tupambane. Chini ya wiki 2 kweli jambo limewezekana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako, mimi naomba nianzishe harambee Lakini kabla ya harambee, nimwombe Mheshimiwa Mfutakamba, DC mstaafu na naibu waziri, ambaye pia ni mkurugenzi, yeye ni mkurugenzi pia wa idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, atoe salamu dakika moja. Karibu. Atoe salamu dakika moja alafu tuingie katika zoezi la harambee. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Dr. Alhadi Musa Salim, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu DC Mpogoro, manake mimi nilimtangulia UDC, yeye alikuwa msaidizi wa Mheshimiwa Kinana wakati ule, ndio au sio Mheshimiwa DC? Niko sahihi, nipigieni makofi bana, kwa sababu nina afya ya akili. Mtunzi wetu Dr. Mary Rose, mimi nisahihishe, lakini wewe na mimi hatukugombea Afrika Mashariki kweli? Tuligombea naye Afrika Mashariki mwaka 2001. Mheshimiwa Kinana akatupiga bao na Mheshimiwa Harrison, Dr. Harrison Mwakyembe, lakini tulikubali matokeo. Au wewe mwenzangu ulienda Afrika Mashariki? Mashehe wa Kigamboni pamoja na Ilala, ndugu waalikwa, itifaki imezingatiwa. Mimi kama alivyoeleza Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Dr. Alhadi Musa Salim, mimi niko katika kamati, ni mkuu wa idara ya mteule kwenye idara ya mahusiano ya nje pamoja na ushirikiano kwenye JMAT. Nashukuru sana kushiriki katika hafla hii, na mimi naamini tutachangia kadri ya uwezo wetu ili lile kongamano la Dodoma liweze kufanikiwa. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, inshallah kama nitakuwepo, kwa sababu na safari ya Ujerumani nilisema, na Poland, lakini kama nikiruhusiwa, nikipewa hiki kitabu, mimi naweza kwenda kuomba kule, nitakawaona marafiki zangu ambao labda tulikuwa na pochi imekaa vizuri, nao niombe wachangie ili kongamano litakalofanyika Dodoma. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani, asanteni sana.
Asante sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.